Katika kikao cha rais na Wakenya eneo la Pwani hapo jana, Rais Ruto alikuwa na kibarua cha kujibu maswali kuhusu ukatili wa polisi ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Gen Z. Ruto alisema uchunguzi unaendelea na kutaka familia zilizowapoteza wapendwa wao kujitokeza.
Maswali kuhusu vifo vilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Gen Z na ukatili wa polisi, ikiwemo maswali ya haki kwa Wakenya, yalisheheni wakati wa kikao cha rais na Wakenya jijini Mombasa.
Extrajudicial killings that we have seen, not unless we can be given files of crime for the people who died. And then also on that, we had arbitrary arrests. We also have forced disappearances, not unless also the government can explain to the people where these people are, or maybe if you have the information on that.
Rais Ruto alitakiwa kujibu maswali ya kupotea na kutekwa nyara kwa Wakenya na asisi za kiusalama pamoja na uchunguzi wa maafisa wa polisi waliohusika na mauaji ya Gen Z.
And I gave my undertaking to the country that there will be no disappearance of Kenyans. I gave that undertaking. There will be no Kenyans in River Yala. There will be no Kenyans in Tana River.
Akitetea serikali yake akisema kuwa ameweka mikakati ya kukabiliana na ukatili wa polisi, akiweka wazi kuwa ameunda timu thabiti ya mahakama, akisema kuwa ameweka majaji wa kutosha ndani ya kipindi chake cha utawala.
And I have given undertaking that the government of Kenya will support those families even as we get to the bottom of what happened in those situations. I have also undertaken that there are Kenyans who unfortunately lost property. We are also going to support them because it was nothing of their doing that occasioned all that happened to happen.
Aliongezea kwa kusema kuwa serikali iliwaunga mkono kamilifu familia za watu 42 waliofariki. Aliongeza kuwa vitendo vya ukatili wa polisi na magenge ya wahalifu zilizohusika katika mauaji hayo zipo chini ya uchunguzi wa kina. Hata hivyo, rais ameendelea kushikilia kuwa hatakuwa na mauaji ya kiholela chini ya uongozi wake na kuwa atakabiliana vikali na visa vya ukatili wa polisi. Ronnie Mathenge, Runinga ya KU.